Pole pole. Nimetembea sana nikijaribu kuangazia vitu nyingi, vitatu, vinne, nikapata wanawake wengi wako na wako single mothers, single parents. Wewe mtoto wako yuko nje, ushajua anaendelea vipi? Wengine nikawauliza kuhusu mababa za watoto, wananiambia afadhali nikae peke yangu, maana sitaki kufa nikiwa young. Ukiuliza mwanamke, kwa nini umesema ukifa kuwa young, kwani mwanaume ni muuaji? How? Anakwambia imagine mimi ni mwanaume, wewe ingia kwa kiatu yangu. Yaani leo mimi nivae high heels, eh? Nikaingia kabisa huko kwa wanawake, alafu nikaulizwa swali nikashindwa nitajibu vipi. Nikaulizwa, sahii mimi niko kwa viatu zako, wewe ndio umenioa, alafu ninatoka kwa nyumba nimekuacha pale, uko na katoto kadogo unanyonyesha. I wish ningekuwa na katoto hapa niwaonyeshe vile nilikuwa na imagine vile iko, imagine vile umeshikilia mtoto wako vizuri, unataka kumnyonyesha, wewe mwenyewe hujakula. Kwa nyumba ukiangalia ni stress, hakuna hata chakula, mtoto analia, sabuni hakuna, na baadaye anaingia mzee mwenyewe yuko mlevi. Nikamjaribu kumuuliza pesa na kuambia nini, achana na starehe zangu mimi laya, mashallah. Ndugu zanguni, punguzeni starehe, kizazi kinakuja kiko kwa shida. Watoto wengi wamekosa baba, si ati amekufa, yuko hai, lakini mabezi ya baba ana. Imagine umezaa msichana ameenda kulelewa na mamake peke yake, atapata ile love ya mama ya baba? No, definitely atakuwa na ya mama. Na wacha niwaambie kitu kimoja, mzazi mmoja akiwa na mtoto, kila kitu anaongea anavutia kwake, mabaya yote anakuwekelea, either ya ukweli either ya uongo, yote anakuwekelea. Kwa sababu gani ndugu yangu? Hatutaki kujielewa vijana wa siku hizi.